Mtu mmoja tu maskini, nimekuwa nikiutoa mara kwa mara, maskini kabisa, alimfuata bosi wake akamwambia, bosi, kila siku mimi nakufungulia geti unaingia na hivi, lakini mimi mwenyewe na mandoto makubwa, so teach me how to get money. Tajiri akasema, kijana, upo serious na kupata pesa? Akasema eh. Akasema okay, no problem. Akamchukua kijana akampandisha juu ya gorofa kwenye nyumba yake, alikuwa na swimming pool kule juu. So akaingia kwenye lile bwawa, wakawa wanaogelea pale. Wakati wanaogelea, tajiri akashika kichwa cha yule maskini akakitumbukiza kwenye maji. Akiwa amezama akakaza huko huko chini, maana yake hakuna kutoka. Sasa akaanza kunywa vikombe, anarusharusha mikono na miguu. Alivyoona anakaribia kufa, alikusanya nguvu, akamsukuma tajiri katika nguvu, yani katika kiwango ambacho hakuwahi kufikiria kama ana nguvu hizo. Alipotoka anahema, anasema kumbe wewe unatoa kafara watu. Tajiri akasema, wala sikutaka kutoa kafara, lakini nilitaka nikufundishe kwamba hivi ndivyo maisha yalivyo. Kama hautayatafuta maisha kama ulivyokuwa unahangaika kuitafuta pumzi kwenye maji, never sahau kuwa tajiri. Never sahau. Usiseme sipati kwa sababu vitu havipo, sema sipati kwa sababu sina nia, sina njaa. Kama uamini, nenda hospitali pale ukapimwe sasa hivi, dokta akwambie una siku 14 tu, usipofanyiwa operation unakufa, unatakiwa kuwa na milioni 60. Kazi utakayofanya hizo siku yaani ndani ya siku 14 unaweza kufikia daraja la 10. Yes. Huna njaa, yani ni kwa sababu tu umerelax. Sasa nyoka naye akishafika hatua ya kuwa na njaa, kwa namna yoyote lazima awinde. Nachokufundisha, tengeneza njaa ndani yako, wala usisubiri kutembelea njaa si ya kiongozi fulani, njaa ya pasta. Mimi nina njaa yangu. Mimi kuna wakati kodi ya nyumba ambayo ilitakiwa nilipe ya miezi 6, nilikaa chini kama hivi na 600,000, nataka nilipe kodi ya miezi 6. Nikapiga mahesabu, nikilipa kodi nimepata pakulala, sawa, lakini nikilala pakulala hakuna shida. Hasa nikilala nikiamka nitakuwa naamkia wapi? Pakulalia nimepata, pakuamkia sasa ndio sina. Sasa nikapiga mahesabu, kipi ni cha muhimu, nitafute pakuamkia au pakulalia? Hasa kwa sababu baada ya majadiliano ya muda mrefu nikaona hebu ngoja nitafute pa kufanyeje, pa kuamkia. Kwa badala ya kulipa kodi, ikabidi nichukue zile fedha niwekeze kwenye Injili. Kwa for the first time ikabidi ninunue vifaa ambavyo sasa nitakuwa narekodia mahubiri tukiwa kwenye semina, nafanyeje? Na post. Ndio maana nakuambia kuna wakati nimelala nje, sio kwa sababu nilikuwa sina hela, niliamua. Si mimi mwenyewe nimejadiliana, kwa hata mwenye nyumba wakati ananifukuza kwangu haikuwa surprise wala sikuwa nalia. Kwa sasa inategemeana na njaa ulionayo. Nitoe mfano mwingine, maisha sijui kama okay, sijapata. Hii dunia unayoiona hii ni kama chupa la maji kubwa lenye maji mengi. Kwa hiyo wewe ni kuja kuchota haya maji. Sasa utachota maji kulingana na kiwango cha kiu ulio. Wote hapa tukapata vikombe, sasa tuchote maji pale. Wewe huna kiu hutachota. Mwenye kiu kidogo ataweka, niwekee kidogo. Anaweka kidogo, anakunywa hivyo. Lakini mwenye kiu nyingi atakuja na lita 2 ya maji. Atajaza ile lita 2 kwa sababu yeye ana kiu. So make sure una develop your hungry. Ebu tengeneza njaa yako binafsi isiyosukumwa na mtu fulani. Na namna pekee ya kutengeneza njaa ni kusimama kwenye maono yako. Simama kwenye maono yako. Acha kuishi maisha kwa ajili yako. Mungu hajatuumba tuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe. Unapofanya kazi, angalia familia, angalia watoto wako wanaokuja, angalia watu huko nyuma. Just do for the people. Unapoenda kufanya biashara, hebu nenda kafanye kama unaenda kusaidia watu.
Nenda katoe huduma, watu wanateseka. Nenda huko uone watu wanavyoumia. Hebu jenga maono yako wewe ni nini? Yaani maono yako wewe ni nini? Kwa sababu kinachomsukuma mtu ni maono. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mtu asiye na maono hata kujizuia ni kazi. Pasipo maono tutahitaji fensi kubwa sana kudhibiti watoto wetu. Ukiwa na binti yako anaenda chuo, usimpe ulinzi wa mtu, mpatie maono, atajilinda mwenyewe. Lakini ukisema uweke security, haiwezekani. Huwezi kujipatia hamasa ya kupambana kama maono yako hayapo.